Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiendelea na darsa zetu mbalimbali, lengo la msingi ni kujuzana na kufahamishana na kuilmishana katika mambo ya aina kadha wa kadha, mambo ambayo kwayo yana manfaa makubwa katika afya na maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri maadamu tunafuatilia taratibu ambazo zinazotakiwa. Lau kama tutazifanya kwa namna zake, Allah atatujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, siku ya leo nitakwenda kuzungumza amradhul wiswas, maradhi ambayo yanaweza kusababishwa kutokana na mtu kupata na tatizo la kuwa na wasiwasi mkubwa kabisa. Lakini nini mtu anaweza kufanya ili Allah subhanahu wa ta'ala amnusuru kutokana na kuthratul wiswas, yani wingi wa kuwa na wasiwasi, na Allah atujalie ponyo, atuondolee athari na mashakil kama haya kwa mujibu wa taratibu sahihi ambazo kama mtu atazifanya Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, shaitani ni katika viumbe wabaya sana, viumbe ambao wao hupenda kuleta madhara na hupenda kuleta matatizo makubwa na hata maradhi katika miili ya wanadamu. Hii ni ahadi ya shetani kwamba atafanya matendo haya kwa wanadamu na wanadamu watajikuta katika madhara, lakini lau kama utajua njia sahihi za kujinasua na kujinusuru kutokana na mashakil hayo, Allah yu tayari kukuponya dhidi ya mashaka hayo, lau utajua turki, njia sahihi za nini ufanye ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Aljawahiru Lammaa kilichoandikwa na Dr. Ahmad ibn Abdul Malik Az-Zaghbi katika ukurasa wa 160 anatueleza maneno yaliyosemwa na bwana mkubwa Al-Imamu Shubliyu rahimahullah. Yeye anasema wasudur hiya sahatul qalbi wa baituhu faminhu tadkhulu alwaridatu alayhi fatajtamiu fi sadri. Anasema wasudur, kwa maana vifua hivi ambavyo mimi ninachokifua na wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia katika darsa zetu pia unachokifua. Al-Imamu Shubliyu ya anasema wasudur hiya sahatul qalb, na anasema na vifua kwa namna alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo saha, ndiyo uwanja wa moyo wa yoyote miongoni mwetu sisi wanadamu, wa baituhu, na ndiyo nyumba ya moyo wa yoyote miongoni mwa sisi wanadamu. Lakini akasema faminhu tadkhulu alwaridatu, na katika kifua au katika moyo kunaingia mishipa midogo midogo mingi sana, alai fatajtamiu fi sadri, na mishipa hiyo imekusanyika katika moyo wa mwanadamu unaopatikana katika kifua cha mwanadamu. Lakini akasema thumma taliju fil qalb, kisha ile mifupa ya moyo ya kifua, lakini kadhalika na mishipa ikaelekea katika moyo wa mwanadamu. Fahuwa bimanzilati dahliz, nayo ni sawasawa na namna unavyoona.
Injini inayopatikana katika gari au katika pikipiki yako au chombo chochote cha usafiri. Wa min alqalbi takhruju alawamir, na kutokana na moyo, moyo ndiyo ambao unaotoa amri za aina kadha wa kadha. Hivi karibuni tafiti zimebaini ya kwamba katika moyo, moyo una matashi kama jinsi ambavyo tunavyofahamu na kutambua ubongo nao unayo matashi, na kadhalika. Imeonekana matashi ya moyo ni madhubuti mno kuliko namna yalivyo matashi ya ubongo. Hii inathibitisha maneno ya Allah yaliyo ndani ya Qur'an, na nazungumza haya, lengo la msingi ni kukuonyesha maradhi ya wasiwasi na namna yanavyoweza kuleta madhara na nini unaweza kufanya kwa mujibu wa taratibu zilizo sahihi ili uweze kunusurika kutokana na mashakili kama haya kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunasema wal iradat ila sadri, lakini kadhalika na taarifa nyingi sana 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 huwa zinapelekwa katika moyo wa huyu mwanadamu unaopatikana katika kifua. Thumma tatafarraqu ala aljunud, kisha baada ya hapo hugawanya taarifa zile kwa majeshi yote ambayo yanayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Hapa kuna mtu anaweza akajiuliza, je, huo mwili, je, una majeshi? Naam, katika mwili wa mwanadamu kuna majeshi ya kila namna. Allah ameyaweka katika hali za aina kadha. Al-Imamu Ali ana maneno makubwa kabisa na maneno mazito, anasema wafika ntawa al-alamu al-akbar, na kwenda hapo tu katika mahalu shahid, maana hizi beiti ni ndefu kidogo. Wafika mtawa, anasema na ndani ya mwili wako Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nini? Alalamul akbar, kuna ulimwengu mkubwa kabisa, kuna viumbe wanaoishi ndani ya mwili wako. Sasa wa min fahmi hadha fahmu qawlihi ta'ala, na katika fahamu ya maneno haya, au wa man fahima hadha fahima qawlahu ta'ala, atakayefahamu mambo haya huyu atakuwa amefahamu vyema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika suratu Al Imran aya ya 154. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum, ili Allah subhanahu wa ta'ala akupeni mitihani. Wali yabtali Allah, ili Allah subhanahu wa ta'ala akupeni mitihani. Tunaposema liyabtalia, allamu litalil mabniyu ala alkasri, yabtalia fi'lu mudari' mansubu bi an mudmarata wujuba ba'da lami ta'lil. Sababu ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala ili akupeni mitihani, ili Allah subhanahu wa ta'ala aipe mitihani mioyo yenu, ma fi sudurikum, yani vinyama vilivyo katika vifua vyenu, kwa maana mioyo yenu itapewa mitihani na Allah. Waliyumahisa ma fi qulubikum, na ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kufahamu kabisa na kutakasa yaliyo ndani ya mioyo yenu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Ali Imran, ili mimi na wewe tufanye tafiti katika mioyo yetu ili tubaini maradhi ya wasiwasi ni vipi yanaingia na vipi tunaweza tukanusurika kutokana na maradhi hayo kwa taratibu zilizokuwa bora na maelekezo yaliyo fasaha kabisa. Lau tukipita katika njia hizo, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Al-Imamu Shibli, kwa maana qadhi huyu tunasema, anasema ash-shaytanu yadkhulu ila sahati alqalbi wa baitihi, ya kwamba shetani anaingia katika uwanja wa kifua cha mwanadamu, kwa maana moyo wa mwanadamu, na ndipo mahala anapokwenda kufanya nyumba yake. Faliyulaqi ma yuridu ilqaahu ila alqalb, bas katika hali za namna hiyo shetani fayulaqi au fayulaqa ma yuridu ilqaahu ila alqalb, shetani Ana tabia ya kupandikiza machafu, kupandikiza mabaya katika moyo wa mwanadamu, katika hali ambayo shetani anataka ipandikizwe katika moyo wa huyu mwanadamu. Ndio baadhi ya watu wapo ambao wana nafkhul qalb, moyo umekuwa mpana, lakini kumbe ni kwa sababu tu ya shetani ameweka kambi katika moyo wa mwanadamu huyo. Fahuwa yuwaswisu fi sadri, naye shaitani huwa ana tabia ya kuleta wasiwasi mzito kabisa katika kifua cha mwanadamu. Wa waswasatuhu wasilatu ila alqalb, na wasiwasi wake unakwenda moja kwa moja katika moyo wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo kumbe, kwa mujibu wa al-Imamu Shubli, shetani anapotaka kuleta madhara ya wasiwasi katika mwili wa mwanadamu anakwenda katika kifua cha mwanadamu, kisha baada ya kufika katika kifua cha mwanadamu anaanza kuleta wasiwasi katika sehemu ya moyo wa mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu anaanza kuwa katika hali mbaya kabisa, katika hali za aina kadha. Alqadhi Abu Ya'la naye anasema katika hali ifuatayo: alwaswasu yahtamilu an yaf'ala kalaman khafiyan yudrikuhu alqalb. Anasema waswasi unaambatana na maneno mepesi yaliyojificha. Maneno hayo hayatamkwi kupitia katika mdomo, bali maneno hayo yanatamkwa katika moyo. Yani moyo unakuwa unajiuliza mambo mengi mabaya mabaya katika hali za aina kadha. Huo ni wasiwasi wa shetani katika kumdhuru mwanadamu. Akasema wayumkinu an yakuna hadha huwa alladhi yaqau inda alfikr, na inawezekana mawazo mabaya yakawa yanatokana na fikra mbaya kwa sababu ya uwepo wa shetani aliyokaa katika mwili wa mwanadamu. Ndio utaona mtu anafikiria kujiua, anafikiria kunywa sumu, anafikiria kuondoka kwenda sehemu ya mbali, anafikiria kutokomea mahala pasipojulikana, ili mradi atakuwa katika mazonge na hali za namna hiyo. Kumbe tayari mtu wa namna hiyo ameshasibiwa na waswasatu shaitan, kwa maana ule waswasi wa kishetani. Jitafakari ewe ndugu yangu, lau utaona haya yamekusibu, basi tuna maelekezo tunakwenda kuelekezana, ambayo naamini lau kama utayafanya Allah atakunusuru katika mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema Abu Ya'la wayakunu minhu mas, na inawezekana huyu mwanadamu akawa amevaliwa na shaitan, wa suluk wa dhuhul fi ajzai linsani wayatahafadhuhu, lakini kadhalika anaweza kuvuruga viungo vya mwanadamu, akapoozesha viungo vya mwanadamu, akaviletea madhara viungo vya mwanadamu, tena fi ajzai linsani, katika sehemu kadhaa za mwanadamu. Yupo mtu anaumwa maradhi ya figo, lakini kumbe shetani amekaa hapo. Yupo mtu anaumwa maradhi ya kansa ya tezi dume, kumbe shetani tu amekaa mahala hapo. Na kuna mtu anaumwa kansa katika kizazi, kumbe ni shetani tu amekaa mahala hapo. Na haya tuliyaona katika ardhi ya Oman katika miaka miwili iliyopita. Kuna dada yetu ambaye alisumbuka sana na kansa ya kizazi na watu walimkatia tamaa, kumbe kuna kundi rahtum minal jin, kundi la mashaitani limekaa katika kizazi chake ikaleta madhara, lakini tulimfikia tukamfanyia ilaji, tukamfanyia matibabu kwa taratibu ambazo tunakwenda kuelekeza. Allah amemnusuru, hana kansa, Allah amemnusuru, hana matatizo, na sasa alhamdulillah ni mjamzito, na tunataraji wakati wowote tunapata mtoto kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, Ibn Uqaili naye rahimahullah, yeye anasema fa in qala laka qailun, ikitokea mtu akakwambia kaifa alwaswasa min iblis, vipi wasiwasi wa ibilisi unaweza ukakusibu, wa kaifa usulihi ila alqalb, na vipi wasiwasi wake unaweza kuingia katika moyo. Akasema qul, sema hivi, huwa kalamun ala ma qila tamilu ilayhi an-nufus wat-tab'. Anasema nayo ni maneno ambayo yaliyosemwa, maneno hayo yanayompelekea mwanadamu katika nafsi yake ni yaliyo nje ya kanuni ya tabia yake. Mtu ana tabia njema, Ana tabia nzuri, lakini sasa amebadilika ghafla, anaonekana mtu tabia chafu, haelewi kitu, yeye ni mambo mabaya. Wakati mwingine huyu jamani, muoneni huruma, ni mtu ambaye bila shaka amesibiwa na athari na mashaka ya wasiwasi wa kishaitani. Mfanyeni tiba, sio kumlaumu katika hali ya aina moja au nyingine. Waqad qila yadkhulu fi jasadi ibni adama liannahu jismun latifun wa yuwaswisu wa huwa annahu yuhaddithu an-nafsa bil afkari ar-radi'a. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Lakini kama utaambiwa vile vile yadkhulu fi jasadi ibni adama, shetani anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Liannahu jismun latifun, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni mwili ambao uliokuwa latifu sana, wayuwaswis, na akaweza kutengeneza wasiwasi. Mwili wa mwanadamu ni mwili dhaifu mno, shetani anaweza kupenya na kuingia na kisha akaanza kuleta wasiwasi. Wa huwa annahu yuhaddithu an-nafsa bil afkari arradia, na huyo shetani anapoingia katika mwili wa mwanadamu anaweza kwenda kusababisha katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu huyu akaanza kufikiria fikra mbaya, akaanza kuwa na mawazo mabaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, shetani ni yule ambaye anayeleta wasiwasi mbaya sana katika mioyo ya watu, watu wakajikuta wanaingia wasiwasi, wanaingia uoga, wanaingia mashakili ya hapa na pale, ni kwa sababu ya uwepo wa shaitan katika hali za aina kadha. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nataka nende nikaeleze al-a'rad alwaswasa, kwa maana viashiria vitakavyokujuza hapo ulipo ya kwamba sasa maradhi ya wasiwasi yamekusibu, na sasa wasiwasi huo unatokana na shaitan, na shetani huyo analeta madhara. Lakini sasa nini ufanye ili uweze kunusurika kutokana na mashakili hayo kwa utaratibu sahihi wa ulama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hunaka iddatu a'rad lilwaswasa tadhaharu ala almawsus minha. Huko yani kwa maana tunasema kuna namna nyingi sana za wasiwasi ambao unaweza kumsibu yule ambaye aliovaliwa na athari na mashaka ya kishaitan, na miongoni mwake ni hali zifuatazo. Mmoja, adamu shuuri birahati watumaninati watarkiz, ni huyu mwanadamu alosibiwa na maradhi ya wasiwasi atajikuta ni mtu ambaye anakosa raha mara kwa mara, lakini kadhalika atajikuta ni mtu ambaye anakosa utulivu mara kwa mara, lakini atajikuta ni mtu ambaye anakosa amani ya mahala alipo mara kwa mara. Yani alipokaa anahisi kama kuna jitu limemsimamia, anachotazama anaona kama kuna vivuli vinapita, anakosa furaha, anakosa amani, anakosa utulivu katika mazingira kama haya. Ni katika aghrad, viashiria vinavyoonyesha huyu mtu huyu amesibiwa na hatari mbaya ambayo inaweza kutokana na mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini dalili ya pili, kuthratu tafkiri wa shurudi dhihni, ni kuwa na wingi sana wa fikra, msongo wa mawazo, yani mawazo yamemjaa sana sana sana, wa shurudu dhihni, na wakati mwingine akili kumruka, akili zinaruka, anakuwa aeleweki, hasbani hasban, lakini kumbe sababu ya hayo inawezekana ni maradhi ya wasiwasi katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunatoa ilmu na maarifa ili kadhalika watu wakishayajua haya wajitathmini, alafu tufate utaratibu tutakaoelekeza na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika dalili ya tatu tunasema as-sudaa, Ni mtu kuwa na maumivu makali sana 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 ya kichwa. Mara kwa mara mtu anakuwa na maumivu makali. Qala Ibnul Qayyim an asbabi suddaa, amesema bwana mkubwa Ibnul Qayyim katika sababu za watu kuumwa maumivu ya kichwa, anasema ma yahduthu min al-a'radi an-nafsaniya, ni yale ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu kutokana na amradhu nafsani, yani maradhi ya kisaikolojia. Inawezekana labda mtu amefiwa na mtu ambaye alikuwa anampenda sana, hali hii ikamtokea akawa anaumwa sana na kichwa. Labda mtu huyu amepotelewa na kitu ambacho yeye alikuwa anakipenda, kimempotea, ikampelekea sababu ya kuwa anaumwa sana na kichwa, kwa sababu anakifikiria sana mara kwa mara. Haya ndio tunaita al-a'radu nafsaniya, ni maradhi ambayo yanayosababishwa na hali ya kisaikolojia, kalhumum walghumum walahzan walwiswas walafkari radia, kama mtu kuwa na maradhi ya hamu, maradhi ya ghamu, maradhi ya huzun, maradhi ya waswas, fikra nyingi sana kupita kiasi na mawazo mabaya mabaya. Hii inaweza kumpelekea mwanadamu akawa na tatizo la maumivu makali ya kichwa mara kwa mara. Jitathmini ewe ndugu yangu, lau kama utaona balaa hili unalo, inshallah ndio tunataka kwenda kuelekeza biidhnillah nini ufanye ili unusurike kutokana na mashakil kama hayo, kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sababu au kiashiria cha nne, talbisul af'ali wal aqwali alayhi, ni mtu kuwa anachanganya changanya maneno. Inawezekana pia mtu huyo amesibiwa na athari na hatari mbaya ya kishetani, kaan yatalabasa alaihi alqiraatu fi sala, kama jinsi ambavyo mtu anaweza kufanyaje, kaan yatalabasa alaihi alqiraata fi sala, yani kama vile mtu ambao anaweza kuchanganya changanya kisomo katika sala. Mathalan, mtu anasoma suratul Fatiha na sura nyingine katika sala zake, kwa mara nyingi sana inamtokea hali ya namna hii, anaposali mara anajikuta amesahau, hivi nimesoma kweli suratul Fatiha mimi? Hivi nimeleta tahmidi pale? Yani anakuwa ni mtu ambaye anasahau. Wakati mwingine ni kwa sababu shetani kaisha mvaa huyu mwanadamu, sasa anamletea athari katika sala zake, au salla thalathan am arba. Wakati mwingine anaweza kuwa anajiuliza, ana wasiwasi katika idadi ya rakaa alizosali, anajiuliza hivi nimeswali tatu mimi au nimeswali nne au nimeswali kadha. Yani inamtokea sana mtu hali za namna hiyo. Inawezekana ukawa na talbisu shaitan, amevaliwa na hatari mbaya ya kishetani, na ndio maana tunataka tuelekezane ni nini unaweza kufanya ili kunusurika kutokana na mashakil kama haya. Lakini dalili ya tano, kuthratu shukuki fi man hawlah, ni mtu kuwa na mashaka mengi sana kwa watu wa karibu yake. Yani yeye mahala alipokaa anaona tu huyu ananiroga, huyu ananifanyia hivi, huyu ananifanyia kadha. Yani yeye wasiwasi wake unakuwa ni katika mashaka mashaka tu kwa watu wake wa karibu. Hii ni hatari sana ambayo inaweza kujitokeza katika hali za aina kadha. Lakini dalili ya sita, ashuuru bin naqs, ni mtu kujiona pale alipo, kwa maana pana upungufu, akajiona kama sio sehemu salama kwake, sio sehemu inayofaa yeye kuwepo katika maeneo haya. Na mara nyingi huyu mtu utaona hata akipata kazi anakaa ndani ya kazi kwa muda wa masiku machache tu, anaachana nayo, alafu anaanza kuhangaika tena mitaani, anatafuta kazi. Basi ili mradi tu maradhi ya wasiwasi yanaweza kusababisha vitu vya namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika miongoni mwa dalili zake tafsiru kalami lghir ala mahmali sui daiman, ni mtu kuwa na tabia ya kutafsiri maneno ya mtu mwingine katika mtazamo mbaya tu. Yani mathalan amekuja mtu alafu kafika karibu yake, baada ya kufika pale karibu yake kainama, labda anaokota kitu, ye ana tafsiri vingine tayari, yeye anaanza kuleta tafsiri, huyu amenikusudia jambo, kwa nini amekuja kuinama hapa karibu yangu? Hii ni hatari. Huyu mtu ambaye fasiri zake zinakuwa za namna hii, huyu amesibiwa na athari na hatari mbaya ya mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika alasabiyatu walhidda fi lkalami wannadharat, kadhalika vile vile kuwa na uasab, uselfish, yani umimi mimi tu, yani mtu ukimwona sana na umimi mimi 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 mimi.
Hii ni hatari. Inawezekana pia amesibiwa na madhara ya wasiwasi wa kishetani, walhidda fi kalami wanadharat, lakini nakuwa mkali sana katika maneno, hata mitazamo pia. Yani yeye mkali sana na anataka mtazamo wake ndo watu wengine wote wafate hivyo hivyo anavyotaka yeye. Pia huyu mtazameni vizuri, inawezekana ana mashetani huyo katika hali za aina kadha. Na ndio maana mara kadhaa huwa hata tunasema kwa wale ndugu zetu wazee wa misimamo isiyokuwa na maana, inawezekana wana mashetani tu wale. Kwa hiyo tuwahurumie tu katika hali za aina moja au nyingine. Yani wewe una msimamo tu. Mwanadamu huwa ana tabia ya kuacha huru akili yake, kwa sababu ukiacha huru akili yako unaweza kutafakari na kutadabbar baadhi ya mambo. Lakini ukishaingiwa na shaitan lazima uwe na asabia, yani uwe na ule uasab, uselfish, ubinafsi. Ule ubinafsi sio kitu cha kawaida, shetani huyo. Sasa wale ndugu zetu wazee wa misimamo, jamani, wana mashetani hao ndio ambayo yanawafanya kuwa katika hali za namna hiyo. Allah awanusuru, awaondoshe katika janga hilo baya, ili wawe ni katika watu waliokuwa safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili ashuuru bidhufi wadhiqi walhanaqa, lakini kadhalika ni mtu kuwa anahisi kifua kinabana sana, anahisi dhiki sana, lakini wakati mwingine anaweza kuhisi hata koo kama vile anajikaba hivi. Walhayamu ala wajhi idha tamallakat minhu alwiswas, lakini kadhalika hata kuona mauzauza mbele ya macho yake pale ambapo wasiwasi unapokuwa umezidi kupita kiasi. Mtu ndo anaona mauzauza, anaona vivuli, anaona maajabu ajabu, maruerue mengi anakuwa anayaona. Inawezekana wakati mwingine ni kuthratul wiswas, ni kwa sababu ya kuwa na wasiwasi. Jambo la msingi tunataka kuelekezana ili Allah atunusuru katika mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuthratul wiswas fi din, mtu mwingine anaweza kuwa na wasiwasi hata katika dini yake mwenyewe. Hii pia ni shetani huyu ambaye anatengeneza wasiwasi katika nafsi yake. Yani kuna mtu anaweza kukaa akajiuliza, hivi huyu Mungu kweli? Hivi yupo kweli au tunadanganyana tu? Je, hivi dini kweli ni ya kweli au imetengenezwa tengenezwa tu? Hivi haya, hii swala ninayoswali ni swala kweli au upuuzi tu? Yani anakuwa ni mtu wa hali ya namna hiyo. Huyu amesibiwa na hatari ya shetani, na katika mfumo wa wiswas inatakiwa anusuriwe na Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru katika mashakil kama haya. Lakini jambo lingine, atalaffudhu bikalamin yakhilu ala linsani dinahu, kama qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Nasema ni mtu kuwa anatamka maneno ambayo yanayoidhalili dini yake, yani anatamka maneno ambayo yanayoidhoofisha dini yake, lakini maneno haya anayatamka sio kwa kutaka. Anasema hiya illa wiswasun yulqiha shaitanu fi qalbik, na hakuwa yeye anayetamka maneno hayo isipokuwa ni wasiwasi wa shetani ndio ambao unaochombeza katika moyo wake, akajikuta katika hali ya namna hiyo. Wa rubbama yantiqu biha ala lisanika biduni qasdin, na wakati mwingine shetani anaweza kutamka maneno machafu, maneno yasiyomridhisha Allah kupitia katika ulimi wako ye mwanadamu. Kwa nini mimi nimesema maneno haya machafu kwa Mola wangu? Kwa nini mimi nasema maneno haya mabaya katika dini yangu? Kwa nini nasema maneno haya machafu kwa mtume wangu? Na mfano wa hayo, ukajikuta katika mazingira kama haya. Ewe ndugu yangu, lau utaona haya tunayoyasema yamethibiti kwako, unayo, Allah atakunusuru katika utaratibu ufuatayo. Kwanza, chukua udhu, kwa maana oga vizuri, mwili wako uwe tahara. Kisha baada ya mwili wako kuwa tahara, kwa maana kuwa safi, kisha baada ya hapo chukue, vaa mavazi yako mazuri, jiweke katika sehemu nzuri, andaa sehemu yako safi, tandika mswala wako vizuri, kaa hapo mahala. Kisha baada ya kukaa, soma suratu Yasin. Baada ya kusoma suratu Yasin, wakati huo inatakiwa umeandaa vitu vifuatavyo. Uwe umeandaa habatu sauda ya punje au ya unga, lakini uwe umeandaa khardali ya unga, lakini kadhalika uwe umeandaa zaatari ya unga na mkunazi wa unga. Kisha uwe umeandaa na asali pamoja na maziwa. Hivi vyote baada ya kuvipata, Weka asali kiasi cha lita 1, maziwa kiasi cha lita 1, na ninakusudia maziwa fresh, maziwa yaliyotokana na ng'ombe, yasichukuliwe maziwa yaliyozalishwa kutoka katika viazi, na kusudia maziwa ya ng'ombe. Weka lita 1 ya maziwa, weka lita 1 ya asali, chukua zaatari ya unga, chukua khardali ya unga, chukua habat sauda ya unga, changanya kwa maana weka ndani ya maziwa pamoja na asali. Somea suratu Yasin ukiwa na udhu. Kisha baada ya hapo weka jikoni, hakikisha inachemka sana biidhnillah mpaka inabakia asali na mchanganyiko wa dawa. Hifadhi katika chombo safi, alafu kila siku utakuwa unatumia vijiko viwili vikubwa asubuhi, kimoja viwili mchana, viwili jioni. Tumia utaratibu huu takriban kwa muda wa masiku 30. Maradhi ya wasiwasi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yatakwenda kukuondoka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa ilmu hizi ili ufanye mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie tunaweza, lakini kuna kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utawashughulisha watu washughulikie jambo lako, bila shaka utagharamia thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika kugharamia au kulifanya jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimeeleweka. Chukua karatasi na kalamu, andika vizuri taratibu hizi, fanya mwenyewe. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.